Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ametembelea ujenzi wa barabara ya Kikusya hadi Matema wilayani Kyela wenye urefu wa kilomita 34.6.
Niwashukuru kwa hili ambalo mmeendelea nalo. Hii ni mara yangu ya pili tena kufika katika hii barabara ya Kikusya Matema ambayo ni barabara kwa kweli kwa Wanakyela ni barabara niseme ambayo itachochea uchumi, na sijawahi kuona barabara inayotoka mjini kwenda kijijini yenye lami, lakini Wanakyela naona wamependelewa, lakini kutokana na kuwa katika eneo la mkakati, tunao beach yetu kubwa ya Matema Beach ambayo naamini kabisa na uzalishaji wa mazao mbalimbali, barabara hii ya lami sasa kutoka Matema Beach kuja mjini itachochea utalii, itachochea shughuli za kiuchumi na kibiashara. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa maelezo mliotoa ni matarajio yangu, kwa sababu nitakuwepo, usimamizi uongezeke na mkandarasi amalize kazi kama ilivyopangwa, kwamba mwisho wa mwaka 2018 barabara hii iwe imekamilika, na tutaendelea kuja mara kwa mara, na kama mnavyoona kwamba serikali imetumia fedha nyingi za Watanzania, za Tanzania yenyewe, sio za mkopo. Fedha hizo bilioni 56 ni fedha nyingi, bilioni 56.
56.191.
Kilomita ngapi?
34.6.
Kilomita 34. Lakini wananchi hawa mbunge amejitahidi sana kuwapigania kwamba wapate barabara, pamoja na jitihada za mbunge na serikali kumsikia, lakini wapo wapinga maendeleo ndani ya barabara hii. Serikali imefanya jitihada ya kulipa wale ambao imewafuata na mimi nimeidhinisha na watalipwa, lakini wapo ambao ni Wanakyela wenzetu wanaendelea kupinga jitihada hizi. Na niseme tu kuchelewa kwa barabara hii kwa sababu nilikuja mara ya kwanza kukatokea hata vurugu za kuwapiga vibarua wa kampuni mpaka nilipoingilia, na leo sasa wanaotaka kutukwamisha ni watu ambao barabara ni kwa ajili yao, hizi fedha ni za kwetu sisi wenyewe, tumejikimu wa Tanzania, serikali inakuja kuwajengea barabara, lakini wameenda mahakamani. Sasa niseme hivi, acha waende mahakamani. Meneja wa TANROADS nikupongeze kama mmeweza kuona kwamba wao wanaenda mahakamani na sisi hatuwezi kusimama, mkawa na wazo mbadala kwamba pale pale Ipinda tujenge tunavyofikiri kuwakwepa hao watu, fanyeni hivyo. Tufanye hivyo, wao wahangaike na mahakama, lakini sisi hatutaki kukwamisha shughuli pale Ipinda. Kama mlivyoshauri, mnavyotaka kujenga, mtajenga kama ilivyo, ili sisi tuende na wakati. Wale wanaostahili fidia tutaendelea na utaratibu wa kuwalipa. Wale ambao tungeiboresha barabara ikawa na ukubwa unaotakiwa kwa pale Ipinda, ambao wamekimbilia mahakamani, watakuja kuwajibu vizazi vingine vijavyo kwamba fulani, kwa sababu orodha yao tunaijua, ndio waliosababisha barabara hapa ikajengwa kwa kiwango hiki. Kwa hiyo sisi tuendelee na kazi, na niseme tu kwamba tusingependa kusimama, na pale Ipinda ni eneo dogo sana, lakini tuendelee na kazi zingine, na naamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo mnaendelea nafikiri tutaweza kufika. Maana nilipokuja ilikuwa bado kabisa, lakini ombi langu kwa jiografia na hali ya hewa ya huku, tusipokazana tuna miezi leo wa 9 wa 10 mwisho, baada ya 11 ni mvua huku, hatuwezi na kufanya kazi. Kwa hiyo muda huu kama hapa mnasema kesho mnamwaga zege, basi zile shughuli ambazo zitatukwamisha kufanywa katika wakati wa mvua tuzifanye haraka sasa, ili wakati huo ukifika basi kuwe na vitu vidogo vidogo tu. Hayo ndio maelekezo yangu. Niwashukuru sana na niseme tu kwamba niwatakie kazi njema, lakini mimi ndio eneo langu, wakati wote nitakuja kufuatilia. Lakini nimefurahi kama kulikuwa na makaravati nilianza kuyaona kule yalitakiwa 20, leo mnajenga la 20. Kule mmeshaanza kuweka matuta kwa ajili ya kuanza kuweka lami. Lakini kulikuwa na nani 200 na ngapi? 218.
218 za pipe za mviringo.
Tayari mmeshajenga yote.
Mimi naanza kuona kwamba kuna mwelekeo mzuri.
Kwa kifupi tu mradi wetu unaitwa Kikusya Ipinda Matema, yani upgrading of Kikusya Ipinda mpaka Matema, ambao una urefu wa kilomita 34.6. Mradi huu unajengwa na mkandarasi wa Kichina ambaye anaitwa China New Era Engineering International Engineering Corporation na unasimamiwa na kitengo maalum cha kihandisi cha TANROADS ambacho kinaitwa TANROADS Engineering Consulting Unit TECU, chini ya manager wa wakala wa barabara TANROADS Mbeya. Mradi huu rasmi ulianza kutekelezwa mwezi Julai 2015 kwa maana ya kuanza kutekeleza sasa ule utekelezaji maalum, na utakapokamilika utakuwa na madaraja makubwa mawili, Lambaka na Rufilio, na utakuwa na box culvert kama hizi mnazoziona hizi hapa ziko 20, na utakuwa na zile pipe culvert zile za mviringo ambazo tayari zimeshakamilika ziko 218, na pia barabara itakuwa na upana wa mita 6.5 na mabega yake ya pembeni ya 1.5 kila upande, lakini mijini mabega yale yametanguliwa kuwa 2.5. Kwa ni kiwango cha regional standards. Kwa kifupi, so far tulichokifanya au progress tulichokiweza kufanya mpaka sasa hivi, tumeshamaliza ujenzi wa hayo pipe culvert 218, asilimia 98 imeshakamilika, na haya maboksi culvert kama mnayoyaona, ili hapo ndo la mwisho. Tushamaliza, hii itakuwa imeshaisha, na tumeshanyanyua tuta kwa ajili ya ujenzi wa lami kilomita 26 zimekamilika sawa na asilimia 60 kutoka Matema kuja huku. Na mpango ni kwamba tunataka kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe angalau na kilomita 15 za lami. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi unagharamiwa asilimia 100 na serikali ya Tanzania kwa kiasi cha shilingi bilioni 56.911. Na mpaka sasa hivi mkandarasi ameshafanya kazi ambayo imeshathibitishwa ambayo ina thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 17.6, na tunashukuru serikali mpaka sasa hivi imeshamlipa kiasi cha shilingi bilioni 6.3 mpaka sasa hivi kwa kazi aliyokamilisha ya kupandisha tuta na structure zote zilizokamilika, na bado kuna kiwango anadai kama cha bilioni 11.1, lakini tunaamini serikali inaendelea kumlipa muda unavyoendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi umekuwa na changamoto chache ambazo zingine tunashukuru serikali imeshazitatua, zingine bado, lakini tunaamini muda unavyoenda zitakuwa zinaenda kukaa sawa. Kulikuwa na changamoto ya maendelezo ya watu ambao walikuwa kwenye hifadhi ya barabara. Mwanzoni awali kabla mradi haujaanza, tulifanya tathmini ya kuangalia hayo majengo na mazao ambayo yako ndani ya hifadhi ya barabara na yale ambayo barabara imefuata nje ya hifadhi ya barabara. Tathmini ilipofanyika ikapelekwa kwa mthamini mkuu, imesainiwa. Tunashukuru Mungu kwamba maandalizi ya kufanya malipo kwa wale ambao wamefuatwa na barabara yatafanyika ndani ya wiki moja kutoka sasa, kila kitu kimeshakaa vizuri. Ila kuna changamoto moja tu katika eneo lote kutoka mwanzo wa mradi mpaka mwisho wa mradi, ni eneo moja tu pale Ipinda mjini ambapo watu hawakubaliani na sheria ya hifadhi ya barabara ya kuwataka waondoke kwenye hifadhi ya barabara. Wamepeleka kesi mahakamani na kesi bado inaendelea, lakini kwa mradi mzima hakuna tatizo, na wale ambao wanastahili fidia ambao wamefuatwa, malipo ndani ya wiki moja yatafuatwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue pia fursa hii kukushukuru wewe pia na uongozi wa mkuu wa wilaya. Wamekuwa karibu sana katika kusaidia changamoto ambazo zinatukumba pamoja na ofisi ya mkurugenzi kufanya mradi usikwame na uendelee. Na tunatarajia mradi huu kama kutakuwa hakuna changamoto zingine kubwa ukamilike ndani ya mwaka mmoja, mwishoni mwa mwakani kutoka sasa. Na mpaka sasa hivi progress au kilichofanyika ni asilimia 54 kamili ndicho ambacho kimefanyika mpaka tarehe ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na muda ambao umetumika tangia mkandarasi amesaini mkataba ni miezi 25, sawa na 108% ya muda ambao alitakiwa afanye kazi. Ukiangalia hapo kuna muda kidogo umeenda, lakini kazi zilichelewa kidogo kwanza baada ya kusaini mkataba, kwa maana kumekuwa na hiyo slippage ya muda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa haya machache ambayo nimeyaongea, ninaomba kuwakilisha na pia tunakukaribisha sana kwa ukaguzi ambao unaendelea.
Asante sana.